From 255 yani 255 255 kwa lugha ya Kiswahili. Mimi niseme thanks God, kwani niko na afya nzuri kabisa. That's why naweza nguruma hapa kwa kudopishia hot story na kwa wakati. Ommy Dimpoz ashtushwa na ujio wa Steven Nyerere.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii huwaga ni sehemu fulani ambayo wengi wetu huitumia kupata habari mpya, matukio na vitu vingine kibao vinavyoendelea kwa huu ulimwengu wa kisasa. Septemba hiyo hapo 17 nilipita kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa IG wa mtu mzima Ommy Dimpoz, ambaye hivi sasa bado yupo katika mapumziko akisubiri afya yake kukaa poa kabisa baada ya kutoka katika matibabu mazito kama tujuavyo. Kwanza niseme nimeona Ommy Dimpoz anaendelea vyema kwa now time anaweza hata kuposti picha. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ommy Dimpoz aliposti picha na kuandika status kwa lugha ya Kiingereza ambayo ilishambuliwa na baadhi ya watu, ambapo Ommy aliandika, "The main thing that you have to remember on this journey is just be nice and humble to everyone and always smile," akiwa anamaanisha kitu kikubwa tunachotakiwa kukumbuka kwenye hii safari ni kuwa wazuri na wema kwa kila mmoja na kila wakati tuwe na tabasamu. Baada ya Ommy kuposti hivyo, mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Joti alikuja na kucomment, ambaye yeye aliandika, "Natamani kujua ulichosema ila tatizo kinge. Hivi umeandika nini hapo? Maana naulizwa na msomi at Steven Nyerere." Akamtagi Steven Nyerere kisha akamalizia, "Umeongea kinge cha ndani sana." Baada ya comment hii ya Joti, naye Ommy akacomment tena na kuandika, "Ulivyomtagi Steve umenishtua. He? Aye, Joti ni mchekeshaji. So tunaamini alicomment vile kama utani ili tuweze kucheka pia. Na kama tujuavyo, Steven Nyerere anasemekana sana mara nyingi hujitolea kusaidia kuiwezesha misiba ya watu maarufu mbalimbali. Na tunaona kila siku akiandikwa sana kuwa yeye ni kiongozi mzuri wa kamati za misiba ya watu maarufu. So, komenti hizi hapa zinafurahisha na kuzidi kutuongeza siku za kuishi, kwani wengi wameona Ommy baada ya kuona Joti kaandika Steve anauliza eti amemaanisha nini, akachanganya na kule kuumwa na utani. Basi jamani, labda akajiuliza pale vipi tena ndo zamu yangu mimi imefika nini? Ila yote ya yote ni utani tu wa marafiki, hakuna cha zaidi ya kutuletea furaha na burudani kwa aina yoyote. Mimi naona kama Joti anakuwa analeta utani fulani hivyo ngumi kwa mtu mzima Ommy Dimpoz. Una lipi la kuchangia hapa? Niambie, utani wa design hii wewe unauchukuliaje? Dondosha comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usiache ku like na kusubscribe. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Lyimo Media, yani LYIMO Media. Asante.